Mheshimiwa Sheikh Ali Khamis Ngeruko, Naibu Kadhi Mkuu wa Tanzania na mjumbe wa Baraza la Ulama, kwa niaba ya Mufti wa Tanzania, walio mbele yako ni mashekhe mbalimbali. Kwa mapenzi yao juu ya musabaka ambao unaotarajiwa kufanyika tarehe 31 katika viwanja vya Mkapa, ambapo Mheshimiwa Mufti amewaalika Waislamu kote nchini, mashindano ambayo Mheshimiwa Rais atakuwa ndiye mgeni rasmi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan tarehe 31 mwezi huu wa 8. Kwa mapenzi yao mashekhe hao wamesema kwamba wanataka washirikiane pamoja na Mheshimiwa Mufti, nao watoe sauti zao. Kila mmoja atatumia dakika 2-3 ili kuwaalika Waislamu. Na hili waandishi wa habari mnatakiwa mlijue kwamba mashekhe wote waliopo hapa kila mtu atasema kwa dakika 2 au 3 kuwaalika Waislamu kote nchini. Kwa hiyo na nyinyi mtatusaidia kutengeneza hivyo vipande ambavyo vitawafikia Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Hili ndio lengo, na ndio maana unaona sura za mashehe mbalimbali ambao ni wadau wapenzi wa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali. Kwa hiyo mwenyewe kaimu yuko hapa ambaye ni naibu kadhi mkuu, mjumbe wa Baraza la Ulama, ataanza yeye mwenyewe kutoa hiyo kauli, alafu na wengine waliopo hapa watatumia kila mmoja dakika 2-3 ili kutoa mwaliko kwa Waislamu wote. Mheshimiwa, karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti, yoyote lazima atoe shukurani kwa kumuunga kwenu mkono na juhudi zenu. Mmetoka mlikotoka kwa gharama zenu, na yote haya mmeyafanya kwa gharama zenu kwa ajili ya kumuunga mkono Mheshimiwa Mufti. Kwa niaba yake nawashukuru kwa jambo hili bora zuri mlilolifanya, kwa sababu huku ndiko katika jumla ya kushindana. Al-Qur'anu maadubatullah, Qur'ani ni dhifa, karamu. Kupitia karamu hiyo watakula kila wale wenye njaa na shida mbalimbali. Kwa hiyo na nyinyi mko katika waandaaji wa karamu hii. Mwenyezi Mungu atawalipa, na kama alivyotukumbusha Sheikh Kipozeo hapa, nafasi ya mwanamke katika kuleta mageuzi ndani ya jamii. Ndugu au dada wa Saidina Umar aliweza kumbadilisha kakake kutoka kwenye tabia mbovu hazifai na akamleta katika tabia nzuri na njema. Nchi yetu sasa hivi inakabiliwa na mmomonyoko wa maadili. Basi tukiwafundisha, tukiwasimamia dada zetu, watoto wetu, mama zetu katika kuisoma Qur'ani, watatuletea mabadiliko tunayokusudia. Hii ni moja katika shamra shamra na mkakati wa kuirudisha jamii yetu katika maadili mema. Lakini pia tusisahau kwamba Qur'ani iliteremshwa tarehe 6 mwezi wa 8 610 AD. Tusisahau hilo. Qur'ani iliteremshwa tarehe 6 mwezi wa 8 610 AD. Leo kuadhimishwa tarehe 31 ni mahala pake katika Agasti hii moja. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani tukufu, fa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, Katika majambo kama hayo ya Qur'ani na mambo ya kheri, washindane wenye kushindana. Kwa hivyo tunatoa mwaliko huu mtukufu kwa watu wote, Waislamu na sio kwa Waislamu, wakubwa kwa wadogo, wake kwa waume, washindane kuja kwa Mkapa hiyo tarehe iliyotajwa hapo 31 Jumamosi, kuanzia saa 1 asubuhi au saa 12 asubuhi mpaka saa 6. Tujae kama tunavyojaa katika mambo mengine. Kila harfu moja inayotajwa pale na wewe unapata thawabu, kwenda unapata thawabu, ukirudi unaandikia unapata thawabu vile vile. Kwa hivyo wote mnakaribishwa bila kukosa, tujaze uwanja, zote ni thawabu. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hiyo Qur'ani inaongoza katika mambo yote matukufu. Wote mnakaribishwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Watukufu Waislamu na wasio Waislamu, mbele yetu tarehe 31 kutakuwa na tukio kubwa litakalotokea nchini hapa ambalo halijawahi kutokea. Tukio gani? Ni mashindano ya wanawake yatakayofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa mara ya kwanza. Mwenyezi Mungu anasema yeye ndio ameiteremsha Qur'ani na yeye ndio atakayeilinda. Sasa kabla ya Mwenyezi Mungu hajailinda hiyo Qur'ani, kwa sababu imeshakaa vifuani mwa wanadamu. Tumezoea kuona mashindano ya wanaume, vijana, watoto ya kimataifa. Sasa tunawakaribisheni tarehe 31 kuanzia saa 12 mpaka saa 6 kuja kuwasikia Hafidhil Quran kwa upande wa kina dada, tukio ambalo halijawahi kutokea kabisa katika nchi yetu. Tafadhali na kuomba wewe Muislamu na wewe sio Muislamu unaalikwa kuhudhuria. Herufi moja thawabu 10. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikiwa kama mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa wa Dar es Salaam BAKWATA, na kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, tunawaalika Waislamu wote kuweza kuhudhuria katika mashindano makubwa ya kimataifa yatakayoweza kushirikisha nchi takribani 11 tarehe 31 mwezi wa 8 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, kuweza kuhudhuria Waislamu wote na wale ambao si Waislamu katika siku hiyo ya Jumamosi, mashindano hayo ya Qur'ani ambayo yatafanyika katika nchi yetu ya Tanzania kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Hatimaye Tanzania kupitia Qur'ani imeunganisha ulimwengu. Ndugu Muislamu na yule ambaye si Muislamu, si ya kukosa siku hiyo ya Jumamosi, kwani kuhudhuria kwako utakuwa umehudhuria na ukiondoka ukiwa umepata thawabu. Vipi tunaweza kuujaza uwanja kwa Simba Day na Yanga Day, tushindwe kuujaza uwanja kupitia Qur'ani tukufu? Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mimi kwa jina naitwa Muhammad Konsel, ni msaidizi wa naibu chief kadhi katika mambo ya sheria. Nawaalika Waislamu wote waje tarehe 31 mwezi wa 8 kuja kuhudhuria mashindano ya wanawake ya Qur'ani, akiwemo mgeni rasmi ni rais wa nchi yetu Mama Samia Suluhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hamilul Qur'an Hamilu rayati lislam, mwenye kuibeba Qur'ani amebeba bendera ya Uislamu. Faman akramahu fakad akrama Allah, mwenye kumkirimu basi amemkirimu Mwenyezi Mungu. Waman ahanahu, na atakayemnyongesha, fa alaihi la'natullah, ana laana ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ili tuweze kupata kumkirimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwakirimu hawa mabinti zetu waliohifadhi Qur'ani kwa kuhudhuria kwa wingi katika uwanja wa Mkapa ili tuweze kusikiza Qur'an, ambayo Qur'an hiyo ni ibada kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema afdalu ibadati ummati alquran, qira'atu alquran. Ibada bora kabisa katika ibada bora ya ummati Muhammad ni kusoma Qur'an. Kwa hiyo mimi nitafika katika uwanja huo wa Mkapa. Wewe ndugu yangu Muislam, na kuomba ufike. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Bismillahi rahmani rahim. Kwa jina anaitwa Sheikh Mzee, kiongozi mkuu wa markaz iliyopo Gongo la Mboto hapa Dar es Salaam. Kwa niaba ya Mufti, tunawaalika Waislamu wote hapa nchini na nchi za jirani, wanaume kwa wanawake, kuhudhuria katika mashindano ya Qur'ani ambayo yatawahusisha wanawake, na ni kwa mara ya kwanza kufanyika tukio hili hapa nchini kwetu Tanzania. Na mgeni rasmi tunatarajia atakuwa ni Mheshimiwa Rais wa nchi yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Waislamu wote tunaalikwa tuweze kuhudhuria pale, na ambao si Waislamu bila ya kukosa, na hii ikiwa inaonyesha mshikamano kama tunavyoambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba baada audhu billahi minash shaitani rajim wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, tushikamane katika kamba au tuseme katika dini ya Mwenyezi Mungu, tusifarikiane. Kuhudhuria pale inaonyesha mshikamano na inaonyesha ushirikiano ambao tumeungana wote kwa pamoja. Kwa hiyo bila ya kukosa tujitahidi wote kuweza kuhudhuria pale, na tusisahau kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba watu wa Qur'ani ndio watu wa Mwenyezi Mungu. Ahlul Qur'an hum ahlullah wa khassatuhu, watu wa Qur'ani ndio watu wa Mwenyezi Mungu na ndio haswa watu waliokuwa wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa niaba ya Waislamu wote waliopo katika hadhara hii, tujitahidi tusikose, tuhudhurie bila ya kukosa katika siku hiyo. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwa jina naitwa Ustadh Rajab bin Salim Juma Al-Kushairi, amiri wa Umoja wa Hadhir wa Kiislamu Tanzania. Kwa niaba ya kiongozi wetu na mlezi wetu Samahati Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Ad-Doktor, tunawaalika Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu, wake kwa waume, wakubwa kwa wadogo, kuhudhuria katika mashindano makubwa ya wanawake duniani. Mashindano haya kufanyika Tanzania ni heshima kubwa kutokana na historia ya Waislamu wa Tanzania kuienzi Qur'an. Hivyo basi tunawaomba watu wote siku ya tarehe 31 mwezi wa 8 2024 kuweza kufika mapema kabisa katika viwanja vya Benjamin Mkapa kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Mgeni rasmi katika shughuli hiyo ni Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Mama ni mlezi, watu wote mnakaribishwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah, pia tunataka rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi kwa majina naitwa Juma Sadiki Muyenga, ni mjumbe Katika baraza la mashekhe mkoa wa Dar es Salaam. Nipo hapa kwa niaba ya mwaliko ambao ameutoa Mheshimiwa Mufti Tanzania ambaye ni Shekhe Mkuu, ametualika na mimi na wenzangu wote tumekuja kwa ajili ya kutia mkazo mwaliko huo. Yeye ndiye mwalikaji, sisi wote tunatia mkazo kwa mwaliko huo kwamba tujitolee, tujitokeze kwa wingi Waislamu kila kona, kila upande kwa ajili ya kuja kusikiliza Qur'ani. Tunaisikia Qur'ani majumbani kwetu kila sehemu, lakini ya safari hii kwa tarehe hiyo iliyotajwa ya mwezi huu wa 8, tarehe 31 Jumamosi, itakuwa ni kuisikiliza Qur'ani kwa kina dada ambao wamehifadhi Qur'ani. Qur'ani ambayo itakuwa ni ya aina yake kutokea hapa nchini. Kwa hivyo tunakuombeni tuwe pamoja, sababu kuisikiliza Qur'ani kuna kheri kubwa na faida kubwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhamasisha, anasema ya kwamba inaposoma Qur'ani sikilizeni na nyamazeni ili mpate kurehemewa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonesha ya kwamba Qur'ani ikisomwa kila herufi moja unalipa 10. Kwa hivyo tukienda kuisikiliza katika mahali hapo tutakuwa na kheri kubwa na ni dalili ya kuonyesha rehma na utulivu katika nchi yetu. Kwa hivyo tushirikiane, tuonyeshe ule umoja na tupongeze ile kuwa na rehma nyingi na utulivu katika nchi yetu na amani ya kuendelea kudumu. Kwa hivyo sehemu panaposoma Qur'ani lazima utulivu uwepo. Sasa ikisomwa kama vile kwenye uwanja huo wa Benjamin Mkapa na halafu wakina dada ndio wanaisoma hiyo Qur'ani, inakuwa ni jambo bora zaidi, na tunatarajia tutakuwa na hali nzuri katika nchi yetu katika siku zinazokuja. Mwenyezi Mungu atufanyie taufiki na awabariki viongozi wetu wote wenye kutuletea majambo mazuri haya, azidi kuwapa umri na hekima na busara. Na hasa tunatarajia pia mama yetu Rais wa Tanzania ndiye atakuwa mgeni rasmi. Pia tunamtakia afya njema na fursa na wakati ili awepo ili kututia moyo siku hiyo. Mwenyezi Mungu ajalie taufiki. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam.
Mbele yako ni ndugu yako Saleh Nasr Muhammad, katibu mkuu wa Jamiiyatul Firdaus Al Khairiyya. Niko hapa kwa niaba ya kipenzi chetu mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali katika kukualika mashindano makubwa kabisa ambayo yatafanyika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa siku ya tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2024. Kwa hakika viongozi wetu wanatupenda mno na kuonesha mapenzi yao ndiyo wametuletea kheri hii ambayo tukiitikia basi madaftari yetu yatajaa thawabu na thawabu na thawabu. Na kila ambavyo tutaitikia kwa wingi wito huu, kwa sisi ambao tunaipenda Qur'an, basi tutawaonesha wale ambao hawaipendi Qur'an kuwa wanaoipenda Qur'ani wapo. Na kuthibitisha hilo ni pale ambapo tutaweza kuujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa wingi kabisa ili kuionesha dunia kwamba Tanzania ina wapenzi wa Qur'an. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu, hatua kwa hatua kuelekea katika uwanja wa Benjamin William Mkapa katika mashindano ya Qur'ani ya kina mama au kina dada yatakayokwenda kufanyika mnamo tarehe 31 mwezi huu wa 8 kuanzia majira saa 12 asubuhi mpaka saa 6 mchana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fakhri yangu ni Qur'ani. Je, na we fakhri yako ni nini? Bila shaka ijalie katika moyo wako fakhri yako iwe ni Qur'ani. Tukutane kwa wingi kabisa, mchukue ndugu yako, jamaa yako, Jirani yako, sote kwa ujumla tukajaze uwanja wa Benjamin Mkapa tukisikiliza Qur'ani yenye sauti nzuri kabisa kutoka kwa kina dada waliohifadhi Qur'an. Bila shaka mambo ni mazuri kabisa, na kwa kuwa hili ni jambo kubwa na ni jambo zuri kabisa, basi kadhalika vile vile kutokana na ukubwa wake, mgeni rasmi tunataraji atakuwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Tuungane kwa pamoja, tuwachukue wake zetu, lakini kadhalika watoto wetu wote kwa pamoja, hatua kwa hatua tufike kwa wingi kabisa bila kukosa siku hiyo. Fahari yangu mimi ni Qur'ani, na wewe fahari yako wewe ni Qur'ani. Jivunie Qur'an, iheshimu Qur'an, ikimbilie Qur'ani, ijali Qur'ani na uibebe Qur'ani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa Mkapa tarehe 21 mwezi wa 8, tarehe 31 mwezi wa 8, hakikisha mguu kwa mguu sote tunakutana kwa Mkapa insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni furaha kubwa kukutana tena leo kwa mara nyingine kukumbushana kwamba Qur'ani ni mwongozo kwa wachamungu wote, hudan lilmuttaqin. Pia kukumbushana kwamba Qur'ani ni mwongozo kwa watu wote dunia mzima, hudan linnas. Hivyo basi, ili kufurahia na kuona matunda ya mwongozo huu, napenda kuchukua fursa hii mimi Maalim Rajab Chande kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali kuwaalika na kuwaalika tena Waislamu na wasiokuwa Waislamu kukusanyika siku ya tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka huu 2024 kwenda kushuhudia mashindano makubwa ya wanawake ya Qur'ani yatakayofanyika siku hiyo, ambapo tunatarajia mama yetu, rais wetu Bi Samia Suluhu Hassan kuwa ndio mgeni rasmi wa mashindano hayo. Nipende kuwakumbusha kwamba hili ni jambo letu na ni jambo la kihistoria ambalo kila anayefika kwa siku hiyo anakuwa amejenga historia kwamba mashindano makubwa ya Qur'ani ya kimataifa yaliyowahi kufanyika kwa mara ya kwanza Tanzania, yeye ameshiriki katika mashindano hayo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hayyakum wa bayyakum wa jannat firdaus mathwakum. Ayuha almushahiduna alkiram, assajiduna wassajidat, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa tunamshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu Muhammad amefanya miujiza zaidi ya 1000 katika huu ulimwengu, lakini muujiza wake mkubwa Al-Qur'an. Muujiza wake mkubwa ni Qur'an. Qur'ani ina miujiza, Qur'ani ni shifaa, Qur'ani ni mtetezi. Ukiingia katika Sahihi Muslim, katika hadithi aliyopokea Abu Umama, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa sisi wasia akituambia, iqra'u al-Qur'an, isomeni Qur'an, fa innahu shafi'un li ashabihi yawm al-qiyama, au katika riwaya nyingine fa innahu shafi'un li ahlihi. Isomeni Qur'ani kwa sababu Qur'an itakuwa ni mtetezi wenu siku ya Kiyama. Wanawachuoni wanasema yule mtu ambaye anaisoma Qur'ani wiki hadi wiki au mwaka hadi mwaka au Ramadhani mpaka Ramadhani, asijihesabu ni miongoni mwa watu watakaotetewa na Qur'an. Itakiwa mtu muda wote ashikamane na Qur'an. Salafu salihi wema waliopita, mmoja alituonesha mfano bora, good example. Siku hiyo alikuwa akikata roho, kijana wake akaja akamwambia tamka la ilaha illallah. Akamwambia ilaika anni, kaa mbali na mimi. Akashtuka sana, akamwambia usistuke, isipokuwa na uradi wangu nakamilisha hivi sasa, namalizia juzuu ya 6. Ina maana kila siku alikuwa akijitahidi kuihitimisha Qur'an. Sasa basi, alhamdulillah, pale inaposomwa Qur'ani kuna baraka, na ukisikia baraka huwa jundum min junudillah, ni askari miongoni mwa askari wake Allah.
Leo siku ya Jumamosi, Mufti anatualika akiwemo ndani yake Rais wa Jamhuri ya Muungano, mama wetu Mama Samia Suluhu Hassan, anatualika katika mashindano makubwa ambayo yanapatikana katika nchi ya Tanzania, na jambo kubwa zaidi ni mashindano ambayo wanaenda kusimama wanawake. Kila mmoja ana jukumu kwanza kumtetea na kumsimamia mwanamke, kwa sababu mwanamke ana dhima kubwa. Mwanamke ndo mama wa dunia nzima. Ulama anasema almar'atu silahun dhu haddain, mwanamke ni kama sime inakata huku na huku. Kwa hiyo tukimsimamia sisi mwanamke kwa ajili ya Qur'an, ataamsha shughuli, ataamsha hisia hata kwa mabinti wetu wote, wake zetu wote ambao ni wavivu kuisoma Qur'ani. Wakifika pale, tukienda kwa pamoja, kwanza nchi yetu tutaipa heshima, lakini tutaamsha hisia katika nyoyo za watu. Kwa hiyo mimi ndugu yenu Othman Michael niko hapa, shekhe lenu, mwalimu wenu, daktari wenu. Nachukua fursa hii kwa heshima kubwa na taadhima kukualikeni katika mashindano haya musabaka wa Qur'an, na mimi natia nia insha Allah siku ya Jumamosi kuanzia asubuhi saa 12 takriban mpaka saa 6 mchana nitahudhuria mimi na wewe na yule, tualikane insha Allah, twendeni kwenye mashindano ya Qur'an. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ndugu zangu wapendwa Waislamu wenzangu, aliye mbele yenu ni mhubiri Amiri Lulu wa Markaz Fi Sabilillahi Gongo la Mboto. Tuko hapa kwa ajili ya kuitikia mwito wa Mheshimiwa Mufti wetu ambaye ameandaa hadhara kubwa ya mashindano ya Qur'ani kwa ajili ya kina mama, na tunatarajia mgeni rasmi atakuwa mama yetu, rais wetu, kiongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Jambo nalopenda kusema Waislamu wenzangu, mnataka nini? Kitabu hiki kimebarikiwa. Je, unataka baraka kwenye maisha yako? Kitabu kitakachosomwa katika surati Sad aya 29, Mungu amesema wa hadha kitabun anzalnahu ilaik mubarak. Ishie hapo, mubarak. Na hiki kitabu tumekiteremshwa kwako wewe Muhammad, mubarak, chenye wingi wa baraka. Unataka kubarikiwa, hudhuria kwenye hadhara hiyo. Na ukitaka kujua baraka ya kitabu hiki, angalia hata wakati wako utakaotumia katika viwanja vya Mkapa tarehe 31 kuanzia saa 12 hadi saa 7 mchana, angalia baraka ya wakati. Unajua kitabu hiki, mashaallah, Mungu amesema, angalia ule wakati kilipoteremka mpaka wakati umebarikiwa. Inna anzalnahu fi lailatin mubarak, mpaka wakati kilipoteremka umebarikiwa. Na akasema inna anzalnahu fi lailati alqadri, mpaka wakati umebarikiwa. Lakini kwa kumaliza, ndugu zangu, napenda niseme maneno machache sana. Ukitaka kujua utukufu wa Qur'ani, waangalie walimu wakuu watatu wa Qur'ani. Almuallimu alawwal jalla jalalu. Ni wapi Allah ni mwalimu? Arrahmanu allama alquran. Nauliza, je, kuna mwalimu ambaye huwa hapendi kusikiliza wanafunzi wake? Yeye mwenyewe ni Rahmani, mwingi wa rehma, ndiye aliyeifundisha Qur'ani, mwalimu wa kwanza. Almuallimu than Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naona wayuallimuhum alkitaba walhikma, yeye ni mwalimu wetu. Kwa hiyo mwalimu wa kwanza wa Qur'ani ni yeye mwenyewe jalla jalalu. Mwalimu wa pili wa Qur'ani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna mwalimu wa tatu ambaye ni Jibril, allamahu shadidul quwa. Unaona wewe, kitabu ambacho mwalimu wake mkuu wa awali ni Allah, mwalimu anayefuata Jibril, mkuu wa malaika wote. Ukitaka kujua mpendwa, Mpendwa Muislamu, uhudhurie. Ukitaka kujua umuhimu wake kitabu, angalia hakikuteremshwa hivi hivi. Katika usiku ulioteuliwa na Mungu kuteremshwa haya maneno, si unasikia tanazzalu lmalaikatu waruhu fiha. Unaona, kilipoteremka kiliteremshwa na malaika, na malaika ni viumbe wabarikiwa. Na wewe kama una shida yako, una mambo yako, hudhuria tarehe 31 uwanja wa Mkapa. Ndugu zangu, nikwambie, unajua usipohudhuria utakuwa unaingia kwenye kundi gani? Kuna kundi moja ambalo lililomsikitisha Bwana Mtume Muhammad. Kundi hili ni la wale ambao walikuwa wanaipinga na kuipuuza Qur'ani. Akasikitika Mtume wa Mungu, waqala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran. Akasema Mtume katika wakati ule wa wale Makureishi walipokuwa wanaipinga, wanaipuuza, hawataki kuisikiliza Qur'ani, Mtume alisema ya Rabbi, ewe Mola wangu, inna qaumi, hakika watu wangu, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, wameifanya Qur'ani ni kitabu kilichohamwa. Je, na wewe mpendwa, na wewe uko katika jumla ya watu walioihama Qur'ani? Kama haumo katika watu ambao waliokuwa katika orodha hii, hudhuria, usije ukahesabika katika watu waliokihama kitabu hichi kilichobarikiwa. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo, tunapenda kushukuru na kuomba kwamba ewe msikilizaji uhudhurie, na mimi ni mmoja katika watu watakayehudhuria katika hadhara hiyo tukufu, na tena ninakuahidi kwa rehema zake kwamba utalipwa. Ukitaka kujua mpendwa msikilizaji utalipwa, hebu angalia, si ulimuona yule mbwa kwenye Surati Al-Kahf, hadha kalbun dhahaba ma'a salihin fakana min barakatihim anna Allaha dhakarahu fil Quran fahuwa yutla abad. Mbwa ndugu yangu, mbwa yule wa vijana wa pangoni waliokimbia ajili ya imani yao, kuna mbwa alikwenda. Yule mbwa aliyekwenda pamoja na wao, Allah kamwandika kwenye aya ya 18 na aya ya 22 Surati Al-Kahf, wa kalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid, na mbwa wao. Kwa hivyo inshallah, ndugu zangu, kama mbwa amekumbukwa na Allah kutajwa, je, wewe utakayehudhuria hapo kwa Mkapa utasahauliwa? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi la sharika lah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'da alladhi adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghummata wa jala adh-dhulma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wa ba'd, watukufu wa Islam na Watanzania kwa jumla, tupo hapa katika kusisitiza mwaliko wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali kwamba anatualika twende tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka huu tukasikilize akina dada wanavyoisoma Qur'ani kwa umahiri mkubwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu, bila shaka sauti yangu hii ni ya mwaliko kwa niaba ya Samahat Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir. Ametutuma tuwe ni sehemu ya kupaza sauti kwenu ili muisikie sauti hii ikiwaita katika tukio kubwa la kihistoria. Ndugu zanguni, tunaalikwa wote kufika pale katika uwanja wa Mkapa Stadium tarehe 31 sawa na siku ya Jumamosi Ya mwezi wa 8 huu. Na niseme tu kwamba katika mwaliko huu ambao tunaalikwa, tunakwenda kufanya nini? Tunakwenda kushiriki mashindano ya kipekee ambayo yameweza kuasisiwa kwa mara nyingine, ni neema kwa nchi ya Tanzania. Ni vitu vingi sana Tanzania imekuwa inapendelewa kuwa vinaasisiwa katika nchi yetu na baraka zinapatikana kwetu. Kwa mara nyingine tena tunaona kwamba mashindano ya kipekee ya Qur'ani yanayoshirikisha nchi 11 duniani, Tanzania imepata nafasi kupitia mufti wetu mkuu wa Tanzania kuasisi jambo hili, na ikaonekana kauli yake ina nguvu, rai yake ina nguvu, yazinduliwe haya mashindano rasmi Tanzania. Wewe unasubiri nini siku hiyo? Nikualike kufika ushuhudie mazuri zaidi. Katika maelezo yangu ya mwisho kwenye mwaliko huu niseme jambo hili: Al-Qur'anul Karim maktubu fil masahif maqru'u bi alsinatina masmu'u bi adhanina mahfudhu fi sudurina. Qur'an hii tukufu imeandikwa kwenye vitabu masahif ambayo tunaziona, lakini masmuu ni maqruu awalan, maqruun bi alsinatina, tunasoma kwa ndimi zetu kuisoma Qur'ani hii tukufu. Masmuu bi adhanina, tumekuwa tukisikiliza kwa masikio yetu. Ndugu zanguni, katika hatua hii ya kusikiliza, kumbukeni Allah subhanahu wa ta'ala alifika sehemu akasema, idha quri'a alquranu fastami'u lahu. Kusikiliza ni katika tukio ambalo Mungu amemuumbia mwanadamu, huwa linaanza kabla ya tukio la kuona. Yani hata mtoto anapozaliwa anaanza kusikia kabla ya kuona. Ndio maana ikatakiwa aadhiniwe ili aweze kusikia sauti ya kwanza iwe ni Allahu Akbar, Allahu Akbar. Halikadhalika katika kusikiliza kuna tiba ya vitu vingi mwanadamu unapata. Ndio maana Allah akasema Qur'ani ikisomwa tuwe makini tusikilize ili tupate mambo mengi ambayo yako ndani ya Qur'ani. Nikuombeni sana tuungane wote pamoja siku hiyo Jumamosi kwa niaba ya Saidina Mufti wa Tanzania tufike pale, kwa sababu Qur'ani hii ni muujizat albaqiya ala mari duhuri wal azmina la tataghayyaru bitaghayyuri zamani wala makan wa fihi khairu kullu fi dini wad dunya wa kullu yawm tazdadu hajatu nasi jamia ila alquran fi umuri mukhtalifa wa ilaj amrad wa ila ma dhalika. Yani tunaambiwa kwamba Qur'ani hii tukufu ni muujizat albaqiya ala mari duhuri wal azmina la tataghayyaru bitaghayyuri zamani wala makan fi khairu kullu. Sehemu ambayo nataka mimi ni hapa ndani ya Qur'ani kuna khairi zote fi dini wa dunia insha Allah. Na ndio maana akasema kullu yawm tazdadu hajatu nasi jamia, hakusema kullu yawm tazdadu hajatul muslimina jamia. Maana Qur'ani inawahitaji Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanahitaji Qur'ani. Insha Allah, naomba kwa wito huu tukutane siku hiyo, asibakie mtu nyumbani. Mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Inshallah mimi nitakuwepo, nawe pia jitahidi. Sehemu nzuri ni hapo kwa Mkapa, siku ni Jumamosi tarehe 31 mwaka 2024. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tabaan, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuzitajia swala na salam zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina naitwa Sheikh Sharif Ferdausi Al-Qadiri. Kwa mara ya kwanza mume wa wachawi wote na kiboko ya wachawi wote, nipo hapa na kualika katika mashindano makubwa ya Qur'ani ambayo yanakwenda kufanyika pale kwa Mkapa tarehe 31 mwezi wa 8 2024. Qur'ani ina siri kubwa sana, na wengi wamekuwa wenye kujiuliza bona wanaokuja kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri wamekuwa ni wenye kufanikiwa. Tunaisoma Qur'ani, hata wanga inaposoma Qur'ani wataikimbia Dar es Salaam. Una shida, una matatizo, una maradhi, mambo hayakwendei uzuri, kila unalolifanya haliwi. Hebu siku ya Jumamosi beba familia yako yote, mabinti zako wote, yani asibaki mtu nyumbani. Yani kuanzia hivi sasa anza kuweka nia, shida zako, mitihani, maradhi utakwenda kuyaacha kwa Mkapa. Watu wote atukutane kwa Mkapa. Na wana Mkuranga, watu wa Pwani, mkoa wa Pwani, Hii ni fursa ambayo tulikuwa tukitaraji na tukitamania kwa muda mrefu. Na Firdaus Dua Center, watu wanaotokea wilaya ya Mkuranga watapata chai bule kabla ya kuingia katika mashindano. Pita pale Firdaus Dua Center, tutapiga chai na usafiri utakuwepo wa magari zaidi ya 100. Kwa hiyo usikubali kubaki nyumbani, timu nzima ya Firdaus tutakuwepo pale, wana Firdaus wote, wanadua wote, popote mlipo ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Na kuombeni sana, shima alaikum, tukaujaze tukaweke historia kwamba wana Firdausi waliujaza uwanja wa Mkapa na Waislamu wote. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila lika.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir.